Hiki ni kipande kifupi ambacho kinaonyesha matupiano ya risasi miongoni mwa jeshi la M23 lakini jeshi la nchi ya Kongo, ambapo mwanajeshi wa jeshi la nchi ya Kongo alitupiwa risasi na wanajeshi wa M23 na kupoteza maisha, na baadaye M23 kumfata pale kichakani alipojificha, ambapo risasi zilimfata hapo alipo na kumtoa katika barabara ndogo ambayo wananchi wanaipitia. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, leo nimekuletea video nzima uone nini kinachoendelea Bukavu, nini kinachoendelea nchini Kongo. Lakini nikukumbushe, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa, cha kufanya gusa neno subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga kwenye familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa, notification na update zote ambazo World Trending TV tunazifanya kila siku. Lakini usisahau kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki ili wapate kujua nini World Trending TV tunawasogezea kila siku. Na ndugu mtazamaji wa World Trending TV, huko nchini Kongo sasa hivi kuna baadhi ya maeneo hali ni shwari kabisa, ambapo jeshi la M23 wameachia baadhi ya maeneo na kusema kwamba hatutamuumiza raia yeyote, na sisi tutadili na wanajeshi ama na serikali ya nchi ya Kongo. Baadhi ya maeneo hayo wamewaambia raia waendelee na shughuli zao za kawaida ambazo walikuwa wanaendelea nazo kila siku, na wao watabaki kuwa kama ni kambi yao ambayo watakutana alafu wataondoka kuelekea kwenye mapambano. Kwa hiyo M23 wameahidi kuachia raia wote ambao sasa hivi wanaonekana ni kama wakimbizi waliopoteza makazi, ndugu jamaa na marafiki. M23 wanasema hatutakuwa na ugomvi na raia yeyote, hatutamuumiza raia yeyote. Kwa hiyo raia waendelee na shughuli zao kama kawaida, na sisi tutadili na yule ambaye tunadili naye kila siku. Na mpaka hivi sasa jeshi la M23 tayari limeshachukua baadhi ya maeneo ya mji wa Kongo ama ya nchi ya Kongo katika mji wa Goma, lakini pia Bukavu, ambapo sasa hivi ndipo mapigano mengi yanapiganwa hapo katika mji wa Bukavu. Na hii ni video ambayo nimekuletea ndugu mtazamaji wa World Trending TV, ushuhudie nini ambacho kinaendelea nchini Kongo, nini ambacho wanapambania wanajeshi wa nchi ya Kongo, lakini nini ambacho wanapambania wanajeshi wa M23. Na adhimio la jeshi la M23 ni kwamba wanahitaji kiongozi aliyepo madarakani katika nchi ya Kongo afuate nini ambacho wao wanahitaji au afuate nini ambacho wananchi wanahitaji, na asiwe mtu wa kufanya kile ambacho anafanya hali ya kuwa wananchi wake wanateseka. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, subscribe kwa taarifa zaidi kila siku.